Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ala wa inna fil jasadi mudghata, eleweni ya kwamba katika miwiliwili au katika mwili tulionao mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kipande cha nyama kikitengemaa, salaha aljasadu kulla, mwili wote wa mwanadamu nao unatengemaa. Wa idha fasadat, kipande hicho cha nyama kikiharibika, kikioza, fasada aljasadu kulla, lakini vile vile mwili wote unaharibika na unaoza. Ni kipande gani hicho? Ala, eleweni kwamba wahiya alqalb, kipande hicho ni moyo. Kipande hichi cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinaonyesha nafasi na umuhimu wa moyo katika maisha yetu sisi kama Waislamu, kama wanadamu. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili wetu tulionao, sehemu hii ni muhimu sana. Ikitengemaa basi mwili wote umetengemaa, kwa maana matendo yako yatakuwa mazuri. Ikiharibika mwili wote unaharibika, kwa maana ya matendo yako yatakuwa ni matendo ya hovyo.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.